Are you a priority or an option? Kuna kundi kubwa la watu ambalo limejiweka katika hadhi fulani likidhani lenyewe ni chaguo, lakini kumbe ni mbadala. Sasa chaguo ni nini na mbadala ni nini? Unakuwa chaguo ikiwa katika aina ya maisha ya mtu, namna anavyoishi na mambo anayoyafanya, chochote atakachokifanya kiwe cha dharura ama kimepangwa, wewe utajitokeza wa kwanza. Lakini unakuwa mbadala unapokuwa ndani ya kundi la watu wengi, huyu, yule na yule na yule, ambaye yeyote anaweza kufanya kile ambacho mwenzake anaweza akakifanya. Ni namna gani ambavyo unaweza ukajigundua kwamba mimi ni mbadala na sio chaguo? Yako mambo, ziko dalili ambazo zitakuonesha kwamba kwenye mahusiano, kwenye kazi, kwenye ushirika huu, I'm not a priority but an option. Jambo la kwanza, wewe ndiye mtu ambaye siku zote unatakiwa kuwatafuta wenzako. Usipotumia muda wako kwa ajili ya kumtafuta mwenzako ama ile kampani yako, forget about them. Manake wana namna nyingine ya kuendelea kuishi na kufanya wanayoyafanya pasipo kushirikisha wewe. Lakini eneo la pili, ikiwa ni kwenye mahusiano, umekosewa, wewe ndiye ambaye unatakiwa kuomba msamaha. Ili mahusiano yaendelee, hauna namna ya kufanya. Pamoja na kuwa umekosewa, you need to calm down and ask for forgiveness. Hata kama utauomba msamaha, lazima ukauombe ule msamaha, kwamba jamani, basi niambie samahani. Unauomba msamaha mahala ambapo hukutakiwa kuomba, ila kwa kosa lililotendeka alitakiwa kuomba msamaha. You are not a priority but an option. Unaweza kuwa ni option ama mbadala, kwa sababu kila siku mtu anayetakiwa kumtafuta mwenzake ni wewe. Iwe ni kwenye simu, ni wewe. Akipiga simu mara moja hujapokea, hutafutwi. Akituma message mara moja hujapokea, hutafutwi. Usipofanya jitihada, ndiyo imeondoka, na sivyo tu utatengeneza matatizo mengine makubwa ambayo yatasababisha hayo mahusiano yafe. Lakini iko aina nyingine ambayo inajitokeza sana kwenye makundi ambayo mtu anakuwa ni mbadala. Ikitokea mnahitaji kutoka out na wewe ukachelewa kwenye hiyo appointment, hiyo appointment imekufa. Atatafuta mtu mwingine, atafanya shughuli nyingine, atatafuta ratiba nyingine, pasipo kuuliza, pasipo kusubiri. Maadam tulikubaliana saa 11 na saa 11 imefika, hauko mahali ulipotakiwa kuwa, hiyo biashara imeishia hapo. Manake ni kwamba huyu mtu ana machaguo mengi ya kufanya, ana shughuli nyingi za kufanya. Pasipo wewe hakuna ambacho kitashindikana kwake. Kwa hivyo hivyo ni vitu ambavyo vinakuonyesha kwamba unaweza kuwa na ushirika na mtu ukidhani mko pamoja, lakini kumbe wewe ni mbadala, na badala yake ukachukua nafasi kubwa ya kujiweka as a priority. Ikitokea akakuonyesha kwamba you're just an option, utaumia zaidi. Kwa hivyo ni vizuri ukafahamu aina hizi, ili inapokuja kujitokeza kwako ufahamu uko na watu wa ushirika wa namna gani, ni marafiki kwenye biashara wa namna gani, ni marafiki kazini wa namna gani, ni marafiki kwenye mahusiano wa namna gani, ni wahusika kwenye familia namna gani. Kuna mambo yanaweza kuamliwa kwenye familia, wewe usishirikishwe, kwa sababu hauna umuhimu, kwamba hata ukisema hoja yako haitapewa uzito, kwa sababu kuna watu ambao wana maamuzi makubwa, wana influence kubwa kwa watu wengine, wanaweza wakafanya vitu vikubwa pasipo wewe kuhusishwa. Jambo hili linajitokeza kwenye maeneo mengi ya kuonyesha kwamba mimi ni mtu wa nafasi ya namna gani, na ukiifahamu nafasi yako itakusaidia namna ya kuishi na watu. Endelea kujifunza nami, lakini nikuulize, unapojitazama Kwenye aina ya ushirika na mahusiano ulionayo, wewe ni a priority or an option? Wewe ni mtu wa muhimu ama ni mbadala? Unaweza kuniandikia hapo chini, pamoja na vitu vingine ambavyo vinaonyesha huyu ni chaguo na huyu sio chaguo. Unaweza ukapendekeza hapo chini. Tufuatilie kupitia mtandao wa Facebook kwa jina la Daniel Ruhuro. Facebook, Instagram pamoja na YouTube. The world is open, look closely.